Naam, karibu tena niendelee kutaarifu yale yanayojiri jioni ya leo katika runinga yetu ya TV Magharibi. Wakaazi wa Mlima Elgon wamehimizwa kupanda vyakula vinavyochukua muda mfupi kukua kama njia mojawapo itakayowezesha kukabiliana na uhaba wa chakula ambao huenda ukachangiwa na mvua El Nino ambayo inatarajiwa humu nchini kuanzia mwezi ujao. Mwanahabari wetu Pati Mamai Makoha na taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya idara ya utabiri wa hali ya anga kuashiria huenda kukashuhudiwa mvua ya El Nino kuanzia mwezi ujao, tahadhari inazidi kutolewa kwa wananchi, ambapo msimamizi wa wadi ya Cheskaki eneo bunge la Mlima Elgon Leonard Ngeyo amewasihi wakazi kujihusisha na kilimo mseto, ikiwemo upanzi wa vyakula vinavyochukua msimu mfupi ili kukabili madhara ambayo huenda yakaambatana na mvua hiyo.
Wiki ya pili katika mwezi ujao tunaenda kushuhudia mvua inayozidi kiwango cha kawaida, na mvua hiyo inaitwa El Nino, sio? Umesikia? Na inasemekana itaenda mpaka Disemba ama Januari ikiwa madhara itaonekana. Pia at the county level najua wako wanajiandaa. Tutakapofika sehemu yetu ya sub county tutaambiwa, tutakuwa na team ya disaster. Tuendelee kuweka mimea katika mashamba zetu. Angalia mtama uweke hapo, angalia viazi vitamu urudishe katika hiyo shamba. Kufikia Januari utakuwa na chakula cha kutosha. Tusiruhusu hiyo mvua ipite tu.
Na akizungumza baada ya mkutano maalum katika chama cha ushirika cha Kapkota eneo bunge la Mlima Elgon, mwenyekiti wa chama hicho Bi Alice Kibet amewataka wakulima kukoma kuuza zao la kahawa katika taifa jirani la Uganda, akisema hatua hiyo huchangia pakubwa wizi wa kahawa katika vyama vya ushirika.
Wanunuzi wa kahawa huwa wanakuja karibu na gate ya societies kununua kahawa, na tunaona ya kwamba itachangia wizi ya kahawa, kwa sababu wakiwa pale mtu atakuwa na roho ya kuweza kufanya nini, kuiba kahawa. So tunapuuza ama tunataka hiyo kipengele wale watu wananunua kahawa wasiwe karibu na society. Na unaona ya kwamba kahawa yetu ya Kenya saa hizi iko inaenda Uganda. Ndio unaona Uganda inakuwa namba, inafanya kahawa bora sana. Kuna wale watu wananunua scraps. Tuilinde mali yetu kwa sababu kuna wale wananunua scraps huwa wanachukua kahawa na kuiweka ndani yake, na hiyo ni kufilisisha society, na wanashirikiana na wafanyikazi wengine ambapo wanafanya hiyo shughuli.
Aidha, Bi Kibet amedokeza kuwa wakulima watanufaika na bei bora ya zao la kahawa iwapo watazidisha utunzi wa mmea huo, na kuhoji kuwa baadhi ya vijana eneo hili la Kapkota watapokea miche ya kahawa ya bure kama njia ya kujipatia mapato.
Tusichanganye kahawa. Unaona kwamba ikipelekwa kumiliwa unapata kahawa ile nyekundu nyekundu ndani yake ambayo inamaliza ubora wa kahawa, ambapo sisi wakulima lazima tuzingatie ubora wa kahawa. Ukichuna kahawa, leta kahawa kwa factory. Factory ya Kapkota inachukua kila siku huwa imefunguliwa kuja kumimina kahawa. Mwaka uliopita tumekuwa na changamoto mingi sana ambapo hatukupata malipo vizuri. Kama Kapkota ilikuwa na rate ya shilingi 47, 48 ambapo ilikuwa chini, na si haikuwa Kapkota peke yake, society zote za Mount, society zote Kenya mzima. So tunaamini ya kwamba mwaka huu tutakuwa na ubora ya kahawa na bei itaweza kupungua. Alafu tena kwa sababu ya nursery kuna miche mingi ambapo haijachukuliwa mwaka uliopita. So karibuni kwa miche hayo. Na tumeteua ya kwamba kila director atafute youth tano tano ili tuwapee kahawa bure. Kila mwaka tutakuwa nafanya hiyo project ili tuinue vijana kuliko vijana kuwa idle katika kijiji yetu.
Naam, wananchi wametakiwa kuitikia mwito wa serikali wa upanzi wa vyakula vinavyochukua muda mfupi ili kukabili madhara ya baa la njaa ambalo huenda likasababishwa na mvua hii ya El Nino. Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.